Mpaka sasa hivi naweza kusema uongozi wa Simba umefanikiwa kwenye jinsi ya kuibrandi timu ya kuibrandi jezi yao. Nataka niwaambie ukweli, Simba wamefanikiwa kwenye kubrandi jezi yao mpaka sasa, no matter what. Nimeona Simba sasa hivi wanaenda Mafinga kwenda kuzindua jezi. Mpaka sasa hivi approach walioitumia Simba wamefanikiwa. Na hii kuna statement moja aliongea Ally Kamwe. Oh, msemaji wa timu yupo Tanzania, timu ipo Misri. We msemaji gani? Simba wana maono makubwa sana. Kumbe kuna tukio kubwa la uzinduaji wa jezi. Uzinduaji wa jezi unahitaji hamasa ya msemaji, na ndio maana Ahmed Ally amebaki. Hamasa aliyoifanya na wanaoendelea kuifanya inazidi kuonesha Simba kupitia jezi brand yao ni kubwa. Jezi ya Simba matilio yake yale ile ya pre-season ile matilio yake unaweza ukafikiri ni jezi ambazo zinatoka Manchester, Real Madrid, the same. Ni hivyo wanachokifanya sasa hivi, promotion yao ni kubwa, attention yao ni kubwa, naamini hata uuzaji wao wa jezi utafanikiwa kwa sababu walitengeneza attention na attention imekubalika, attention imekuwa kwenye masikio ya watu. Kwa nini wasitoboe? Kwa maana mimi niwapongeze Simba, mpaka sasa wamefanikiwa kwenye attention ya kuzindua jezi zao, na naamini zitafanya mauzo makubwa. Na wapongeza kwa hilo. Unajua mnyonge mnyongeni, eh? Mimi nawakandamiza sana Simba, lakini kwenye jambo la kweli tutasema ukweli. Mpaka sasa promotion Simba wako vizuri kwenye jezi, na wapongeza kwa hilo, na watafanikiwa, na naamini watauza sana jezi zao kwa sababu wameweza kuibrand jezi. Kila mtu sasa hivi mshabiki wa Simba anaisubiri jezi kwa hamu. Nilishasema ukitaka kufanya kitu kwa ukubwa, kuwa serious, utoto weka pembeni. Simba wamekuwa serious, wamedhibiti majezi mafeki, hakuna jezi feki kwa Simba eh? Hii ndo how to promote your business to success. Hii ndo njia. Kwa maana mimi kwangu nawapa pongezi Simba.